Show moja nzuri tumeiona. Hongera sana kwa show hii ambayo umeifanya leo katika siku nzuri kabisa ya Azam.
Nashukuru sana.
Bwana, matarajio yako hasa ni nini baada ya kufanya show na Azam? Kwa sababu tunakujua wewe ni mmoja kati ya mshabiki mzuri kabisa wa Yanga. Lakini tunakuona leo umekuja kuperform katika show ambayo ni ya timu ya Azam. Kuna nini hasa ambacho watu wangependa wakifahamu kwa King Kiba?
Kwanza kabisa hii haikuwa show, ilikuwa ni appearance tu hapa, wapo nione watu waweze kuniona na nini, unajua watu hawanionaji onaji sehemu kama hizi na vitu kama hizi. Kwa hivyo ile ilikuwa ni appearance, nimealikwa na Azam na kama nilivyokuja kuonekana kabisa katika siku yao muhimu na watu waweze kupata kuweza kuniona, ndio maana umeona kuna short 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 songs ambazo tulikuwa tunapiga piga tusalimie tu watu. Ile ilikuwa kama ni salamu, umeelewa? Lakini performance na show huwaga haiwi vile, lazima kuwe na proper stage na vitu kama hizo.
Watu wengi waliposikia kwamba Alikiba atakuwepo katika siku hii ya Azam walitegemea kutakuwa na nyimbo ambayo Alikiba atakuwa ameitungia Azam, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kitu gani ambacho kimesababisha iwe hivi? Sasa tumeona wasanii ambao wamezimbia timu fulani ama wamekaribishwa wametunga nyimbo, lakini kwa Alikiba hatukuona, haikuwa hivyo.
Kwa bahati mbaya Azam walikuwa wamefanya hivi kwa ajili ya kuongeza tu chachu ya burudani, lakini wameniambia baadaye wataweka tarehe maalum ya kuweka Azam Day ili waweze kupata na nyimbo kabisa siku hiyo ya Azam Day. Hawana tarehe maalum bado hawajapanga, lakini wameona wafanye hivi ni kwa ajili ya kuwaridhisha wapenzi wao. Yeah.
Labda hii inaweza ikawa ndio njia halisi kabisa ya King Kiba kuweza kuja kuwa mshabiki wa Azam kutoka kwenye Yanga.
Kwa bahati, yani kuna vitu viko obvious unajua eh? Mshabiki wa Azam obvious anakuwa anashabikia Simba au Yanga. Mshabiki wote wa Azam. Kuna wale ambao Azam damu, umeelewa eh? Ambao waliotoka nao huko labda hao wapo na vile vile bado Azam inaendelea kukusanya mashabiki mbalimbali kutoka mikoani. Na hii itawezesha Azam kupata mashabiki wa damu kama hao wakiendeleza kuendelea kutoa ubingwa, kwa sababu bado wamechukua mara moja tu. Wakiendeleza kuchukua ubingwa itawezesha kupata wale blood fund kabisa, ni wale blood funds kabisa kutoka chini from the scratch wakakuwa nao, itakuwa vizuri wakiendeleza juhudi.
Vibe la mashabiki pale uwanjani umeonaje? Unaona watu wakupokea kwa ukubwa zaidi.
Nilikuwa na uoga mkubwa sana kwa sababu hata ile ilikuwa si stage, maana yake ilikuwa nasa ina hang hang kwa sababu na watu walikuwa wana push push na nini, ile ilikuwa inanitia uoga fulani, hata siku concentrate katika performance, japokuwa ni wameenjoy, wanaonekana wana furaha na nini, hawazingatii kabisa ni kitu gani ambacho nasema, hawazingatii kitu gani naimba. So yeah, it was nice, it was nice, yeah.
Ya Kiba, we ni mtu wa mpira. Unafikiri kwa yes, mtu wa mpira.
Mpira.
Unafikiri kwa performance ambayo wameonyesha Azam leo, unafikiri wanaweza wakaonyesha wakashindana na timu kubwa kama Simba na Yanga?
Wewe hilo swali lako acha kuliuliza kinafiki. Alafu la pili, Azam ni timu kubwa na wameonyesha mpira wa hali ya juu. Katika mechi kama hizi ni mechi za majaribio, lakini katika ligi hata ile mentality ya wachezaji pia inakuwa inakuwa tofauti na hivi. Umeelewa? Hivyo subiri malize. Lakini kwa sababu ya maandalizi ambayo wanaendelea kufanya na nini, kwa sababu kuintroduce wachezaji na kila mchezaji anapokuwa amekuja katika pitch kama amesajiliwa, lazima kuna ile fear fulani hivi. Lazima uwe una uoga, lazima uswitch katika timu ili uweze kucheza vizuri, unaelewa? Kwa hivyo Azam bado wako vizuri na Namungo pia sio timu mbaya. Unaelewa? Competition ilikuwa nzuri na nimeenjoy sana mpira wa leo. Wasemaje boss?
Okay, Alikiba, kutokana na bango lilikuwa limeandikwa ilikuwa ni special appearance. Lakini tunaona umeperform kabisa moja kwa moja. Watu wengi tunaelewa kwamba special appearance labda unatokea tu kuhamasisha watu kwamba watakuwepo sehemu fulani. Labda pengine umati wa watu uliokuta hapa ndio umekushawishi wewe kupanda jukwani.
Special appearance ni lazima uende jukwaani na usalimie watu. Kwa kawaida lazima usalimie watu na watu wape kile kitu ambacho wanapenda, kuwaridhisha kama vile. Ndio maana tulikuwa tunafanya short short songs na kuwasalimia, kuzungumza nao kidogo, kuongea, kuambia kwamba kuna product mpya ya Strawberry ya Azam imezinduliwa, ladha mpya. Kwa hivyo hiyo ni lazima watu waelewe kwamba Azam wametoa product mpya, vile vile kuna ukwaju ya juice ya kunywa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo walitakiwa pia kuvifahamu. Yeah.
Alikiba, umezungumzia swala la wimbo, ili limekaa vipi?
Wimbo wa
Umesema kwamba wakati wa uzinduzi rasmi wa siku ya Azam lazima utakuwa kuna kitu ambacho kitatokea.
Hiyo liko ndani ya uwezo wangu wa kufanya hicho kitu endapo nitafanya makubaliano mazuri na Azam FC.
Tungetamani kufahamu.
Mimi si mfanya biashara bwana.
Okay, Ali, tumeenda Kigoma umefanya vizuri, tuenda Mtwara umefanya vizuri.
Inawezekana.
Labda next step ya Ali, tour ya Ali ni wapi labda?
Serikali na wananchi wanatuhitaji sababu sasa hivi nchi yetu inaelekea katika uchaguzi. Kwa hivyo sidhani kama kuna nchi, kuna mkoa ambao unaweza kwenda kufanya chochote sasa hivi, kwa sababu kila mtu ana focus katika mambo ya uchaguzi, na mimi mwenyewe na dedicate time yangu katika kufanya hilo kwa sababu mimi ni Mtanzania. Vile vile niko katika wasanii ambao watakaofanya campaign, so nadhani tutaona kitu gani kitajiri mbele.
By the way, sorry, umesema huyu ameuliza swali la kichokozi, lakini mimi siku zote nasema ya kwamba kwenye hii game sasa hivi tunahitaji kuona yani ni kama competition fulani vile mziki au kazi ziweze kwenda ziwe na hamsha hamsha nyingi. Kwa upande wako labda tumeona jana, naweza nikasema ni Diamond ameingia na helicopter pale, lakini we ni mwana Yanga na siku ya Yanga inafika, tutegemee yapi mazuri kutoka kwa Kiba siku hiyo?
Yanga mpaka wani approach naweza nikafanya.
Lakini ni shabiki wa Yanga, unaweza ukafanya kwa mapenzi pia.
Yeah, mshabiki wa Yanga. Lazima mimi si mfanya biashara bwana, ushabiki na kazi tofauti. Tumeelewa, na ushabiki na kazi tofauti, na support Yanga. Yanga ni timu yangu naipenda. Lakini ukini approach tutamaliza.
Alikiba, kwa upande wangu ningetamani kufahamu, ulikuwa unachezea timu mojawapo ambayo ilikuwa maarufu kutokea Tanga. Sasa hivi inaonekana kama mkataba huenda uliisha kwa wale ambao labda hawafahamu. Kwa sasa hivi uko Azam. Unaweza kuwa sehemu ya wachezaji wa Azam kama mchezaji kwa sababu ni sehemu ya hobi yako. Lakini pia kwa upande wako, ipi ni mikakati kwenye upande wa mpira wewe kama Kiba?
Sichezi tena professional football. Sichezi tena, na vile vile niko Azam kama hivyo nimealikwa. Vile vile ni mtu ambaye napenda mpira, kwa hivyo nimeona nije ni participate, nishirikiane na wenzangu kama tulivyokuwa wageni waalikwa, na shughuli imeenda vizuri, watu wameenjoy. Kwa hiyo kilichonileta nilikuwa nimemaliza.
Okay, Ali pia ningependa kufahamu kwa upande wako una comment gani?
Nawashukuru sana.
Sasa naona timu mbalimbali zinatumia wasanii katika siku zao ambazo wameziweka, labda kama Yanga Day, kama hivyo Simba Day imepita jana. Wewe kama msanii unaona hii ni fursa gani kwa wasanii wengine pia, au unaonaje hii hali ambayo sasa hivi timu zinatumia wasanii kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda mbele?
Kitu ambacho naona hapa ni kwamba sisi wasanii tumekuwa ni watu wa kutumiwa katika kupull crowd sana muda mwingine. Na sisi ni tunapendwa na watu. Kama tuna mafans ambao wanatufuatilia, kwa hivyo mpira na mziki ni vitu ambavyo vinahusiana. Vyote ni burudani. Sasa nadhani vilabu vimeona vitoe extra. Mziki upo siku zote, hata kwenye misiba watu wanasikiza mziki. Wameona vitoe extra burudani. Umeelewa eh? Wawape kila kitu watu wanahitaji. Kama kutokuwa na mpira pale, basi baadaye unapata na mziki, ama unaanza na mziki baadaye unapata mpira. Ni mapenzi tu ya clubs ambazo zimeamua kufanya vitu kama hivyo. Nothing else. Thank you.